Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya au kimetokea. Tunaweza kusema kwamba hiki ni kitu ambacho kimejitokeza siku hii ya leo, ambapo kuna hizi video ambazo zimesambaza Abigail Chams akiwa yuko na Harmonize Konde Boy. Bwana, video hizi zinaonyesha kabisa kwamba wawili hawa bwana ni watu wa karibu sana. Harmonize kweli anajua kucheza na vichwa vya watu for real. Yani ni kwamba Harmonize bwana ni mtu ambaye anafanya hiki, anafanya hiki, ana mix na hiki, alafu watu wanabaki tu hawaelewi nini hasa point na nini, kwa nini amefanya hivi, lakini all in all yeye inamletea mafanikio au inamletea positive impact kwa sababu anapata kitu kinaitwa publicity, na publicity katika biashara ya mziki ni kitu kizuri sana. Bwana, hiyo ndo biashara jinsi inavyotangazwa, yani biashara matangazo. Sasa matangazo ya biashara ya mziki ni mastanti makiki bwana, na mapublicity kama haya. So ni kwamba kuna hii situation ambayo imejitokeza. Tumemwona Harmonize akiwa yuko, tumetoka kumzungumzia yeye akiwa yuko na bebe yule mtoto fulani hivi mzuri sana anaitwa Feza Kessy ambaye ametumika katika video ya wote, lakini baada ya hapo mambo mengine yakatokea, tukasahau kidogo hilo swala. Harmonize akaja tena na hii issue ya mke wa Haji Manara. Siku mbili hizi imeshika moto kweli kweli hilo swala, yani sasa hivi imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zinazungumziwa sana. Alafu leo tena amekuja na issue nyingine ambayo ni baby bebe huyu hapa mwingine, mtoto wa kike mzuri tu na pia vile vile ana kipaji japo. Huyu bidada anapiga noti za juu sana katika swala zima la kuimba, anaitwa Abigail Chams. Sasa Harmonize na Abigail Chams ukaribu wao umeanza kuleta questions kwa watu. Kwa mashabiki na wadau wa mziki wamekuwa wakijiuliza kwamba mbona kuna ukaribu umezidi kati ya Abigail Chams na Harmonize. Sio ukaribu huo unaozungumzia hapa, nazungumzia ukaribu wa kikazi. Sasa watu hawajafikiria moja kwa moja kwamba ni mapenzi, hapana, watu wamefikiria kikazi zaidi, kwa sababu ukiangalia Abigail Chams ni tofauti na wanawake wengine, nikiwa na maana moja kwamba Abigail yeye ni msanii wa mziki. Sasa hawa wadada wengine, of course Feza ni msanii wa mziki lakini hajatoa kazi kwa muda mrefu. Umeona eh? So ukaribu wake yeye na Harmonize watu wengi sana ndio maana wakahisi kama vile ni mapenzi, ukizingatia na ile video ilivyo, moja kwa moja wakahusisha na mapenzi. The same thing applies pia kwa upande wa mke wa Haji Manara, aliyekuwa mke wa Haji Manara ambaye ni Rushaina, na yeye pia tulimuona akiwa karibu na Harmonize, na yeye pia sio msanii. Obviously watu wakajua kabisa hapa labda inawezekana ni urafiki au kuna mapenzi yanaendelea. Sasa ukija kwa upande wa Abigail Chams, Abigail Chams ameshafanya kazi kibao na Harmonize, wanatoa ngoma almost mara kwa mara. So obviously watu wamehisi kwamba hapa kuna ukaribu wa kikazi, na ukizungumzia swala la kazi basi watu wanahisi kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vile vitu ambavyo alidokezaga Harmonize kwamba anataka kusaini msanii mwingine, ndio hivi ambavyo watu hapa wanavihusisha kwamba kuna uwezekano kwamba baada ya wasanii wengi sana kujitoa katika lebo ya Konde Music Worldwide, basi moja kwa moja Harmonize anaweza akatumia fursa hii kusaini msanii mwingine ambaye ni Abigail Chams. Kwa hiyo kumekuwa na hizi tetesi almost tokea mwaka jana, na hata hapa mwaka huu wenyewe hapa hapa Drama TV bwana tumezungumzia hili swala tukisema kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize akamsaini Abigail Chams katika lebo yake ya Konde Music Worldwide kutokana na ukaribu waliokuwa nao. Sio tu ukaribu kwamba mara nyingi sana wanaonekana wakiwa pamoja, lakini tumemwona Abigail Chams akienda nyumbani kwa Harmonize akiwa anapiga kinanda, wanaimba kapela na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile tumeona kazi ambazo amezifanya. Harmonize alimshirikisha Abigail Chams akinipenda Mungu inatosha. Abigail Chams akamshirikisha Harmonize kwenye Closer, and then Harmonize akamshirikisha tena Abigail Chams katika ngoma nyingine. So ni ngoma tatu ambazo wamefanya hawa watu pamoja. Hatujajua kwamba ni chemistry ambayo iko nao wako nayo au ni nini, lakini still tunarudi tena katika pointi ile ile kwamba Harmonize anaweza akawa anataka kumsaini huyu binti katika lebo yake kutokana na uwezo aliokuwa nao na vitu vingine kama hivyo special kutoka kwake huyu bidada. Sasa ukiachana na hilo, Abigail Chams sio kwamba anabagua kwamba yuko tu Konde Gang, tulimuona juzi pia akiwa Next Level na Rayvanny na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all ukaribu wa Abigail Chams na Rayvanny sio sawa na ukaribu wa Abigail Chams na Harmonize. So tukirudi tena hivi karibuni tumeona kuna ngoma nyingine wakiwa studio, Harmonize na Abigail Chams Harmonize alivujisha kipande cha kionjo cha wimbo huo, ambapo inaonekana kabisa tena kuna ngoma nyingine inakuja sasa kati ya Harmonize na Abigail. Sasa hii nafasi ambayo Harmonize anampa sio tu kwamba eti anamshirikisha au vipi, hapana. Pia vile vile kumbuka kwamba Harmonize ni msanii mkubwa hapa Bongo, ana clout kubwa, ana umaarufu, ana watu kibao ambao ana fan base kubwa yani. So hapa anamuexpose Abigail. Sasa Sio kwamba anamuexpose for no reason, it means kwamba labda kuna business behind it, ni kwamba anataka kumsaini pale Konde Gang. Na leo kuna hizi video ambazo zimesambaa ambazo ndo kitu ambacho tulikuwa tunataka tuzungumzie, ni kwamba kuna hizi video ambazo zinaonekana Abigail Chams akiwa yuko na Harmonize wakiwa wana party, ambapo hiyo pia imekuwa ni moja kati ya point ambazo watu wamekuwa wakisema kwamba hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, ni kwamba walikuwa wanacheza wimbo wa Ameloa katika hii party ambapo Harmonize alikuwepo hapo na Abigail naye pia alikuwepo. So watu wakawa wameshaanza kuhusisha hivi vitu kwamba ni kweli kabisa kwamba ukaribu umekuwa ni wa hali ya juu mpaka kwenye mambo ya pare wanatoka pamoja kwenda kupati na vitu vingine kama hivyo, ambapo watu wanahisi kabisa kwamba Abigail labda ana mpango wa kusainiwa au Harmonize ana mpango wa kumsaini Abigail Chams pale Konde Gang, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram kuna jamaa hapa ameweka post katika ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba bwana, bata la Harmonize na Abigail Chams mbona kama ukaribu wao umezidi, au Harmonize anataka kumsajili Abigail pale Konde Gang. So hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kutokana na ukaribu ambao unaonekana kati ya Abigail Chams pamoja na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa kutokana na hilo basi watu wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kuna jamaa amesema bwana da, bwana huyu mtoto ni moto sana, tumuhurumie Mungu. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana harusi Petit na Hamo macho yao yanagoma kufunguka, ila bado tu kinywaji mkononi, acha moto wake. Yeah, of course katika hii part ukimwangalia Petit kidogo alikuwa macho hayafunguki kweli. Hata Harmonize pia the same thing applies, ni kwamba walikuwa wamelewa chakali. Huyu anaitwa Bella Vini 95 amenotice hicho kitu, amesema kwamba Petit na bwana harusi Petit na Harmonize macho alikuwa hayafunguki, lakini bado ana vinywaji mkononi. Yani anakiwa anamaanisha kwamba walikuwa wamelewa lakini bado walikuwemo, wanaendelea kunywa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Taima anasema kwamba Taima Mina anasema kwamba bwana, yani huyu kwa nini anapenda sana kuacha mwili wake nje, pia hata ana mvuto. Okay, mambo hayo. Bidada huyo amekuja amemchana hapo Harmonize kwamba asipende kuacha mwili wake wazi, mwili wake wenyewe hauna mvuto. Mambo hayo. Okay, kuna mtu mwingine of course Harmonize hapa alikuwa kitumbo wazi. Okay, kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Samalei TZ anasema kwamba bwana kiukweli tayari kishakuwa hiki kitoto kishaanza kujiachia. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana Konde Boy for everybody. Irene anakuja anasema kwamba bwana kiukweli kijeba kinapenda sana sifa. Kuna mtu hapa anaitwa Rafaeli Mpilipili anasema kwamba huyu Abigail Chams ndo yule hawezi songa hata ugali. Anasema ataweka blue band na magadi kwenye ugali. Okay, huyo amekuja kuandika hivyo. Yeah, of course kuna interview ambayo Abigail bwana alifanyaga, akawa anaulizwa kuhusiana na vitu kama hivyo kwamba je, unaweza kusonga ugali na nini? Akasema kwamba yeye kusonga ugali hajui. Mambo hayo. So it is what it is. Lakini huu karibu unavyoonekana na watu wengi sana wamekuwa wakijaji wakihisi kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize akawa anataka kumsaini binti huyo Abigail Chams baada ya binti ambaye alikuwa pale Konde Gang Angela kujitoa. Ukiwa kama mdau, unalizungumziaje hili? Unahisi kwamba ni maamuzi sahihi kwa Harmonize kumsaini binti huyu Abigail Chams pale Konde Gang au la? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.